Ya, bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi hawawezi kudhania ni hili swala la Mungu kuwa hakuumba baadhi ya vitu. Vitu vingine vilitokea baada ya dhambi za binadamu wenyewe. Vitabu vya dini zote vinaonyesha kuwa Mungu ameumba viumbe vyote vilivyopo ulimwenguni, vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini baadhi ya wanazuoni wamethibitisha kuwa Mungu hakuumba vitu vyote, hakuumba viumbe vyote, bali vingine vilitokea kutokana na dhambi za binadamu. Na kwa ushahidi mzito ambao mimi mwenyewe mwanzoni nilibisha, lakini sasa nathibitisha kuwa hakika wanazuoni wapo kweli asilimia zote. Sasa hapa nakutajia mifano ambayo najua kama umeona video yangu ambayo inasambaa kwenye TikTok, Facebook na Instagram, utakuwa na maswali mengi, lakini kama utakuwa open kusikiliza vizuri utagundua kuwa wanazuoni hata mimi mwenyewe na wasapoti, na hata wewe ukitoka hapa utasapoti hiyo ukiwa kama sio mshabiki wa dini, yani kama umeacha ubongo wako sehemu ya kufikiria na sio kwenda tu kwenye imani na upofu. Na hapa lengo sio kukufuru, hata Mungu mwenyewe hata tunaona tumekosa kwa kuwa ametupa akili ya kupambanua na kufahamu zaidi. Sasa tunafahamu kwamba simba, ng'ombe, binadamu, samaki, nini wote wameumbwa na Mungu. Lakini hivi viumbe ambavyo nasema vimeumbwa kutokana na dhambi zetu wenyewe vinatokea hapa. Kiumbe wa kwanza ambaye anatajwa ni mende. Mende na viumbe wenzake ambao hawa wanakula vitu vilivyokufa. Yaani ukiangalia maggots wapo, lakini pia vultures, wale eagle, wale ndege fulani wakubwa ambao wanakula mizoga. Tukija pia kwa fisi na kundi lote la scavengers, wadudu ambao au wanyama wanaokula vitu vilivyokufa, namaanisha hapo paka bacteria, paka viumbe visivyoonekana kabisa vidogo ambavyo vinakula viumbe vilivyokufa. Hivi vinatajwa kuwa havikuumbwa na Mungu, na ushahidi upo hapa kwamba mwanzoni kabisa viumbe na binadamu wa mwanzo Adam na Hawa walikuwa wanakaa bustani ya Eden. Lakini baada ya Adam na Hawa kufanya dhambi ya kwanza ya asili walifukuzwa. Angalia dhambi inapoanza. Sasa kipindi chote hicho alichokuwepo Eden ni kwamba viumbe hai vilikuwa na uzima, havikuwa vinakufa. Maana yake nini? Maana yake viumbe kama mende, minyoo, hawa vultures unaozungumza tai wa mizoga, fisi, na madudu mengi ambayo yanakula mizoga hayakuwepo kwa sababu mizoga haikuwepo. Umeona? Maana yake sasa baada ya kuanza kufa, Kaini anapomuua ndugu yake Habili na kumzika, pale ndipo anaanza kutoka viumbe wengi. Umeona? Mzoga wa kwanza ni wa Habili ambaye aliuliwa na ndugu yake. Kwa hiyo chimbuko la nzi, minyoo ilianza pale. Lakini binadamu walipoanza kujaa ulimwenguni na watu wengi wakafa, wakapigana, ndipo tunaona wadudu wengi zaidi wanakuja kutokea. Kundi kama la mende, bakteria na magonjwa mbalimbali yakaanza kutokea mpaka tunapofikia kipindi cha viwanda, mapinduzi ya viwanda karne ya 19, yanazungumzia 1800 na kadhalika. Ndo magonjwa mengi yalitokea, mengi mengi sana, ikiwemo ugonjwa wa tauni ambao ulienezwa na vidudu vidogo ambao vilikuwa vinakaa kwenye uchafu. Sasa ukija kuangalia yote hayo ni kwamba Mungu hakuumba viumbe vyote. Aliumba viumbe safi, viumbe ambavyo vinaishi.